Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jambo jingine ambalo nitaka niongee na umma leo ni shughuli za mauzo ya mazao ya chakula nje ya nchi. Serikali imeamua kufanya mambo mawili. Sisi kama nchi, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba shughuli za kilimo zinatafsiriwa kama shughuli zingine zozote za kibiashara. Serikali imeamua kufanya mambo mawili. Moja, tumeanza utaratibu wa kurasimisha shughuli za kilimo. Kilichozuiliwa na serikali ni watu kufanya biashara ya mazao kinyume na utaratibu. Haiwezekani Mtanzania ama mtu kutoka nje anaenda shambani, anachukua mahindi, anayapakia kwenye roli, anaenda kwenye boda na manga. Hana business license, hana TIN. Kama nchi tunahitaji kuongeza our tax base, na tax base itaongezeka tu tutakapo formalize the informal subsector. Kwa hiyo tumesema kwamba hatutamruhusu mtu yoyote kuuza mazao nje kama kwanza hajasajili kampuni, mbili hana TIN number au hana TIN certificate, tatu hana tax clearance na hana business license inayomruhusu kufanya biashara ya cereals. Kwa hiyo wewe kama unauza mahindi na mchele nje ya nchi, ni lazima uwe na leseni ya kufanya biashara ya mazao ya nafaka. Kabla ya kuomba export permit, unatakiwa uingie kwenye mfumo ambao utafunguliwa tarehe 1 Julai. Uta-apply kwa kuweka business license yako, TIN yako na credentials zingine zozote ambazo mfumo utazitaka. Kwa foreigner anayetoka nje ya nchi ana option mbili. Moja, anunue mazao kupitia makampuni ya Watanzania, aingie nayo mkataba. Mbili, asajili kampuni ndani ya Tanzania kwa mujibu wa sheria. Hatuwezi kuruhusu mtu anatoka nje ya nchi anaenda shambani Katavi, anaingia kwenye mashamba ya mpunga, anapakia roli, anaondoka. Tumewaambia wakuu wa mikoa. Hatua ya tatu ambayo serikali tunafanya, tunasajili maghala kwenye mfumo, na hii shughuli ya usajili ni bure. Shughuli ya usajili wa maghala katika halmashauri itakuwa bure, hakuna mtu atakayechajiwa, ili tuweze kujua siku ya mwisho. Na serikali imeanzisha kitu tunaita stock management system, ni free. Unajaza, tunachukua jina la mwenye ghala, tunaingiza kwenye mfumo, tunajua anaingiza mazao gani, tunaingiza kwenye mfumo. Wewe unaponunua mazao ni lazima uonyeshe umeyatoa wapi. Atakapofika boda atapata phytosanitary certificate ili aweze kwenda kuuza mazao yake nje. Tatizo linalotukabili wa Tanzania ni kutokupenda kuwa formal. Export permit tunaitoa bure sisi kama Wizara ya Kilimo, lakini hatuwezi kukupa export permit kama huna kampuni iliyosajiliwa rasmi. Na hii ni kuprotect our economy, kwa sababu unapouza mazao nje ni lazima kuwe na formalization. Sisi tuna mfano, kuna mtu amekuja kuniomba export permit ya mchele, ana mkataba wa kumuuzia mtu Uganda. Mkataba ule unaonyesha ameshalipwa $5.1 million. Nimemuuliza swali, hizi hela ulizolipwa ulilipwa kwa njia gani? Unaweza ukatuambia ulilipwa kwa njia ya benki ama nini? Hapana. Kurealize ni kwamba ni cash system. Mtu anakuja boda, anachange shilingi, anaingia upande wa pili, anaenda Ruvuma, anabeba mchele, anaondoka. Na niwaombe wa Tanzania tuache kutumia neno kwamba serikali hatua inazochukua eti ni kuwaminya wanyonge. Yaani ni mnyonge gani ana maroli 30 boda? Na hii inatusaidia kuondoa tatizo la madalali walioko boda. Kuna watu wako boda Wewe unakuja na roli lako unampa 800,000, halafu yeye anakusaidia kuvusha pale kimagendo. Yaani mtu yuko tayari kumpa mtu 800,000 ambayo hiyo export permit angeipata bure, lakini yuko tayari atoe 800,000 avushiwe roli lake kwenye boda kinyume na utaratibu. Kwa hiyo tunachokisema sisi, malengo ya serikali is to formalize agricultural sector. Na hatutaki kuiformalize kwa bunduki, ni utaratibu tu. Unataka kuuza mahindi ya Tanzania, nunua kokote. Utaya export ukiwa na business license, ukiwa umesajili kampuni yako. And this is the way tutaweza kuongeza our tax base. Ndio njia pekee ya kuweza kuongeza tax base kwenye economy. Kwa hiyo niwaombeni wa Tanzania mnaojihusisha na shughuli za mazao. Ofisini kwangu wamekuja kina mama wanalia. Last week nimeruhusu magari 500 na karibu na 60 wamepigwa fine. Yani mtu yuko tayari aende boda, hana business license, hana nini, apigwe fine ya 500,000 avuke. Hatuwezi kuendelea namna hii. Kwa hiyo nataka niwaambie wakulima, hii ni jambo moja. Jambo la pili, Rais ametoa mwelekeo kwamba National Food Reserve Agency imepewa fedha, tutanunua mazao, na malengo ya serikali ni kuhakikisha tunafikia siku moja at least in the next 5 to 8 years uwezo wetu wa kuhifadhi ufike tani milioni 7. Mwaka huu tunanunua tani 500,000 jumla za mpunga na mahindi, na tutanunua kwa competitive price iliyoko sokoni. Tutashindana na sekta binafsi kwa bei ile ile iliyoko sokoni, na sisi tutanunua. Lakini lengo la serikali ni kufanya Food Reserve Agency na Cereal Board kama aggregation center. Sasa ili wewe mfanyabiashara kesho unayeuza mahindi Kenya, unaingia tu mkataba na NFRA kwamba mwaka kesho nataka tani 10,000. NFRA ana aggregate on your behalf, anahifadhi, wewe utakuwa unayauza kutokana na market yako. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nitaka niseme. Maelekezo ya Rais ni kwamba tusiuze mazao nje ya nchi kinyume na utaratibu. Tumezuia kuuza mazao nje kwa sababu mazao yetu yamekuwa yakienda nje, hatuyaoni kwenye data, hatuyaoni kwenye export business, kwa maana ya kwamba siku ya mwisho balance of payment ya nchi haibenefit kwenye hii trade tunayoifanya kwenye region. Kwa hiyo tuna formalize, na niwatake wafanyabiashara wa mazao, nendeni BRELA mkasajili kampuni zenu, nendeni TRA mpate TIN, and then mta apply kwenye mfumo na mtapata export permit. Kinyume na hapo, nimewaambia wakuu wa mikoa, tumekubaliana na wakuu wa mikoa, kuanzia sasa hakuna msamaha kwa mtu yoyote atakayeenda boda bila kuwa na dokumenti halali. Na hii tabia ya mtu akitoka Ruvuma anaulizwa unaenda wapi, anasema naenda Dodoma. Akifika Dodoma anasema unaenda wapi, naenda Moshi. Ukifika Moshi unasema unaenda Tarakea. Hii biashara ife. Tumewaambia wakuu wa mikoa wa Kilimanjaro, wakuu wa mikoa wa Mara, wakuu wa mikoa wa Kigoma, wakuu wa mikoa wa Tanga na mikoa yote yenye boda kuhakikisha asivushe mtu yoyote mazao ambaye ameenda kutaka kuuza mazao nje ya nchi kinyume na utaratibu. Ni lazima uwe na export permit. Huna export permit, usianze safari kwenda popote. Tusilaumiane. Tumetoa misamaha mara mbili, hatutotoa tena msamaha. Nawashukuru.